Walichostahili kupokea kimehifadhiwa mpaka sisi tuweze kushinda vita zetu. Kile walistahili kupewa, kile kilifanya waseme kama ni kufa tukufe. Biblia inasema hawakupewa, kimehifadhiwa mpaka sisi watu wa leo makamushiata, mpaka sisi watu wa leo tuweze kushinda vita zetu, ili kwamba sisi na wao tuweze kulipwa siku moja. Hii ndio ile methali yetu alizungumza siku moja, akasema ya kwamba waliokuja wa kwanza na waliokuja wa mwisho wote watalipwa the same. Watu wametumia hii maandiko vibaya, maana wanataka kuunda watu. Sema ukikuja kibarua asubuhi na ukuja jioni utalipwa the same. That is not what Jesus was saying. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema ya kwamba kuna walioteseka mbele zetu, kuna wale waliotutangulia, waliona mji wa mbinguni mbele yetu, waliona ule mji wakasema wacha tufe tufike kwenye ule mji wa mbinguni, lakini hawakuruhusiwa kuingia kwa sababu sisi bado hatujashinda vitu zetu, hatujashinda vita zetu. Wakaambiwa ngojeeni. Ndio sababu wakati Lazaro alikufa hakuenda mbinguni, aliwekwa kwenye kifua cha Ibrahimu ni paradise. Wanafanya nini paradiso na hawako mbinguni? Ni kwa sababu paradiso ni mahali pa kungojea mpaka sisi tuweze kushinda, ili kwamba zote pamoja tarumbeta itakapolia tuweze kuingia mbinguni pamoja. Oh, haleluya! Ibrahimu akiingia na mimi ndio nitaingia. Musa akiingia na mimi ndio nitaingia. Daudi akiingia na mimi ndio nitaingia. Wamewekwa paradiso, waningojee mimi nishinde vita zao. Wewe umeshinda nani? Hebu imagine mnaingia mbinguni hivi. Mnaingia na nani? Mnaingia na nani? Nani yule jamaa alipigana vita sana? Yaani mnaingia mbinguni hivi na Daudi. Haleluya. Sasa mnaenda kuingia mbinguni, mnapiga story gani? Daudi anakuambia, my friend, hiyo kimutu kilikuwa kinaitwa Goliath. Nilikiangalia hivi nikasema you are a dead man. Wewe utakuwa unamwambia nini kama utafika? Unafikiria Daudi anatembea na watu fwege fwege?